Uchaguzi imekutana na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa wa ngazi ya mkoa kwa makusudio ya kuelimisha viongozi hao ili nao wakaelimishe wanachama wao katika maeneo watokayo. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu anakuja na taarifa kamili.
Azam News imeongea na baadhi ya viongozi hao kuhusiana na tamko la Tume ya Uchaguzi kuwataka wanachama na wapiga kura kupiga kura na kuondoka maeneo ya vituo vya kupigia kura bila ya shuruti.
Kama ACT Wazalendo, kwa wanachama wetu wapige kura, baada ya kupiga kura rudi nyumbani, kwa sababu anayetuwakilisha pale ni wakala. Kwa hiyo hata kama wakala atakuwa pale ndani, mfano mathalan wakala yumo ndani ya chumba cha kura, sawa, hakuna mabadiliko atakayoweza mtu mwingine kuyabadilisha zaidi ya wakala aliyoko ndani.
Lakini kuambia watu wapige kura alafu wang'ang'anie kukaa pale pale ni kosa. Mimi naunga mkono kauli ya tume. Viongozi wenyewe wanapopiga kura hawawezi kwenda kukaa pale, isipokuwa tunawadanganya wapiga kura. Wananchi tunataka kuwapotosha. Wanasiasa lazima tuwe wa kweli.
Je, kwa upande wa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anazungumzaje kauli ya Tume ya Uchaguzi?
Hatuwezi kukubali kwa namna yoyote ile goli la mkono. Kwa hiyo sisi tutapiga kura, tutakaa pembeni umbali wa mita 100, ama tutaangalia sheria zaidi zinatulindaje kwenye hilo.
Kamishina kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Profesa Amon Chaliga anatoa tamko kuhusiana na tume ilivyojipanga katika uchaguzi wa mwaka huu, na anatoa onyo kwa wale watakaokwenda kinyume na utaratibu uliopangwa na Tume ya Uchaguzi.
Tuliwahakikishia na bado tunaendelea kusisitiza kwamba hakuna mgombea yeyote ambaye kura yake itaibiwa. Kura zinapigwa vituoni, zinahesabiwa vituoni, na wakala wa chama anapewa nakala yake. Watakapoenda kinyume na maelekezo yale, sasa basi mkondo wa sheria utachukua nafasi yake.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea kutoa elimu ya uchaguzi katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kuwapatia viongozi wa vyama vya siasa elimu ya upigaji kura ili nao wawaelekeze wafuasi wa vyama vyao. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.